Leo tumefanya ziara, mimi nikiwa na katibu mkuu wa wizara yetu ya maji, kuona hali ya uzalishaji wa maji na hali ya upatikanaji wa maji katika jiji la Dar es Salaam. Tumekwenda kwenye chanzo kwa maana eneo la Ruvu chini na tumekuja katika eneo la Ruvu juu. Tumefika katika eneo la Ruvu chini tuna maji ya kutosha. Lakini pia tumekuja eneo la Ruvu juu tuna maji ya kutosha. Changamoto ambayo tulioiona ni eneo la technical, hasa eneo la pampu, kwamba tuna pampu, kwa mfano eneo fulani tulikuta pampu zipo 4 lakini sio zote zinazofanya kazi. Kwa hiyo kikubwa ambacho tunahitaji tu wana Dar es Salaam na wana DAWASA, kwa kuwa tuna maji toshelevu na wana Dar es Salaam pamoja na wana Pwani wanachohitaji ni maji. Hizi changamoto ambazo zipo ndani yetu tuzishughulikie kwa haraka.
Sisi leo tumepata fursa ya kupitishwa, tumeona miradi ya maji, tumeona changamoto wanazopitia. Kwa hiyo imetupa nafasi ya kujua nini ambacho sisi kama mamea sasa tunastahili kuambia waheshimiwa madiwani na madiwani wawaambie wenyeviti wa serikali ya mtaa za mitaa, na hivyo kupeleka ujumbe mzuri kwa wananchi wetu.
Wa bonde. Bonde linaitwa maji, wao wavuna mchanga na vitu vingine, wapewe jukumu la kuhakikisha wanahamasisha kuanzia madiwani, wenye viti wa serikali za mitaa wanaopakana na mito waache kuweka magogo kwenye mito. Ukitazama lile bomba lilivyo katika la Ruvu chini hapo tulipotoka Ruvu chini, ukitazama nguvu kubwa ilikuwa ni msukumo wa magogo ndio imesababisha lile bomba kufanyaje kukatika.